Yes, olete kabisa naongea da Azin King Simba wa nyikani mzongana wa Puleza. Mbea wako kabisa, mbea konki, mbea masa kabisa. Mbea amba sina mpinzani Tanzania. Mbea ambaye watu wengi wananipenda. Wanataka mzee wa vyede. Mambo vipi? Mimi nasema mzee nipo poa, niko vyede, niko right kabisa. Niko vyema. Watoto wazuri ambao mnasema mimi nakupenda mzee wa vyede. Mimi nasemaje nakupenda pia kwa sababu wewe ndio shabiki yangu ambao unanisikiliza. Nisipenda wewe, nimpende nani tena? Hebu nicheke kwa dharau mimi. Mnajua mlimisi sana cheko langu la dharau. Mimi nasemaje, nitacheka sana imadi wewe shabiki yangu, uwe konki, uwe master kabisa. Yes, alright kabisa. Bwana, kuna umbea ambao umehappen bwana mitandaoni. Nikasema kwani imeenda nini sikupo umbea huu wewe shabiki yangu? Bwana, najua unamjua kabisa Mange Kimambi. Si unamtambua Mange Kimambi? Yeah, unamtambua Baba Levo wewe? Najua unamtambua Baba Levo. Bwana, tumegundua kwamba Watanzania wengi bwana ambao wanafanya sanaa wana upwilu. Sio maneno yangu. Maneno ya ambayo yameandikwa hapo juu utayaona kabisa. Wanasema Watanzania kwamba wasanii wengi wanaofanya sanaa wana matatizo, yani wana vitu ambavyo haviendi understanding, yani kwenye mahusiano hawako alright kabisa. Kwa nini wameongelea hayo? Wasanii wengi wana upwelo, wameongelea kwa sababu moja kabisa, ama sababu konki kabisa. Leo bwana Mange Kimambi alimfuata inbox bwana Baba Levo. Baba Levo alikuwa post kitu chake pale Instagram, Mange Kimambi alipita napo. Baada ya kupita napo, Mange Kimambi akaanza kumwambia au akamkubwa vipi na mimi na nene njoo inbox imbobo. Baba Levo akauliza vipi nije kufanya nini? Mange Kimambi akamwambia si unajua tena nataka nikupe. Si unajua? Najua wewe unajua lakini mimi nakujuza zaidi. Kwa hiyo Mange Kimambi kama alikuwa anajitongozesha fulani kwa Baba Levo hivi. Wewe soma vizuri hapo juu utanielewa. Mange Kimambi bwana ajitongozesha kwa Baba Levo. Inaonyesha kabisa dhahiri shahiri kwamba kuna kitu kinachoendelea. Ndio maana wakasema kwenye sanaa kumeenea upwilu. Yaani upwilu nikimaanisha upwilu, ukama mkubwa ushanielewa, siwezi kuongea sana sababu hapo kwenye media watu wanasikiliza sema da lakini bwana makauli zako tata bwana nitakufutia kwa utangazaji, usitangaze tena ombea. No no. Bwana, inavyosemekana lakini Baba Levo ametongozwa bwana na Mange Kimambi. Mange Kimambi amchokonyoa kabisa Baba Levo kwenye inbox na kumwambia kwamba anamhitaji na atampa. Kwa sababu nini atampa? Mimi sijui undani wake kwa nini atakumpa nini li? Atakumpa nani li? Najua ushanielewa kwamba atakumpa nani li. Yes, yule nani li. Si unajua nani li tena nani li kama alimba Madi. Yes, alimba nani li nani li. Yes, kama alimba Madi ndio hivyo hivyo atampa Mange Kimambi, atampa ambaye msanii mkuu kabisa wanamuita Baba Levo. Baba Levo bwana we bwana Baba Levo ulikuwa ndo sheria zinasema kwa sababu upo Wasafi watu mademu wanakushobokea. Mimi siwezi kuongea chochote bwana. Baba Levo afunguka nini yeye? Baba Levo akaongea bwana, wasanii wa bongo wana upwilo. Wani wananifuatilia mpaka basi. Sisi Samboy Baba Levo jamani, jamani Baba Levo naye lilepua alafu sasa watu Samboy. Mimi sijui lakini Samboy ambaye Baba Levo bwana, wewe Samboy hapo hakuna bwana. Baba Levo ana bonge la pua. Nakutania tu blow sijui kanifanya ukasema dasi ni bwana tunakufutia kipindi sababu nyinyi ndio watu wakubwa sasa Tanzania. Ni utani tu mwanangu. Yes. Mange Kimambi afungukia Baba Levo kwamba anamhitaji, kwamba anahitaji ampe ili waweze kupeana mambo konge, mambo masa, mambo ya vyade vyade, mambo light kabisa, masuala ya kwichi kwichi yale, masuala ya kufunga kitasa kwa ndani. Yes, Mange Kimambi anahitaji kufungia mlango bwana kwichi kwichi na Baba Levo. Hivyo afunguka live kwenye inbox na watu kibao mashuhuda waona na wakasema lazima tuposti. Kwa hiyo Mange Kimambi na wewe unajishobokesha kwa Baba Levo. Jamani Baba Levo jamani kapendwa na Mange Kimambi. Mimi sinaongea mengi bwana. Mimi mbea tu na mbea wanasema kweli japo hajatumwa, na mimi kaida kuongea ukweli bwana japo sijatumwa. Yes, Mange Kimambi bwana hajitongozesha kwa Baba Levo, na mimi nikasema kama yeye anajitongozesha mimi nachana live kwa Tanzania wasikie kwamba Mange Kimambi anajitongozesha kwa Baba Levo. Yes, ushahidi wa message upo hapo juu, utaona kwamba anamwambia Mange Kimambi, anamwambia Baba Levo, oya naomba njoo imbobo. Umeelewa eh? Baba Levo alipouliza akamwambia njoo nikupe.
Kwa hiyo kulingana game la sanaa bwana limeenea upwilu. Yes kabisa, ndo kauli juu tata kabisa, limeenea upwilu. Mimi nimepunguza maneno, ukali wa maneno jamani, nimeweka neno langu ambalo wewe utanielewa mkubwa mwenzangu ambaye unanisikiza time hii kwamba limeenea upwilu, kwamba wazee wa kufunga vitasa mnajua kabisa, mzee wa kuweka pea za viatu, ambao wazee watu ambao hamwezi kulala miguu miwili mpaka mlale miguu minne, mshanielewa. Wazee wa video, wazee wa right, wazee wa subscribe, comment na kulike, najua mshanielewa. Wazee wa umbea wenzangu wale. Okay. Baba Levo yeye akufunguka sana, alijua bwana sio mtoto wa kiume. Mimi sijui kiliendelea nini kwa usiri, sababu walifuatana Mbobo bwana. Mbobo walifuatana, Baba Levo aliingia Mbobo na Mange Kimambi aliingia Mbobo. Mbobo mlienda kufanya nini Mange Kimambi na Baba Levo? Mimi sijui, kwa sababu message ya Mbobo ni siri ya wao na mitandao. Bana basi Baba Levo tufungukie bwana, imekuwaje kuwaje baba baada ya mama Mange Kimambi kuomba mpira kucheza uwanja mkavu au uwanja wa Taifa au kwa Mkapa. Je, Baba Levo ulifunguka nini? Ulikubali ulikataa? Mange Kimambi bwana, je, ulishikwa baada ya kuomba game la kucheza mpira uwanja kwa Mkapa kama Simba na Al Ahly ya jana? Kweli game la sanaa limeenea upwilu. Mimi nasema hivyo kwa sababu nimeshuhudia na message bwana nimejionea. Si unajua tena. Mimi sisemi mengi kwa sababu mimi naelewa game la sanaa linakoje, kwa sababu unaweza kusema ukasema maneno mengi kumbe ni keki. Yes. Unaweza kuongea maneno mengi kumbe ni keki. Kuna Baba Levo labda atakuwa chagoma kali. Labda Mange Kimambi ana keki yake, labda anataka kufanya biashara zake ziende vizuri au anataka kufanya kitu kikubwa kikubwa sana sasa anatengeneza kiki. Mimi sijui kama ni kiki au ni live bwana. Ukimwangalia Baba Levo ni mtu mzima, Mange Kimambi ni mtu mzima, wote ni watu wazima. Labda Mange Kimambi alikuwa mtamani Baba Levo kitambo na Baba Levo pia labda amekumtamani Baba Mange Kimambi kitambo, basi wakaamua kufungukiana ndani ya live kabisa, kwenye message live kabisa, au iliko utani. Kama ataniana sawa, lakini mimi umbea wangu mimi siwezi kuacha kitu, na mimi nikasema ngoja nikisanue bwana. Na mimi nimekubali kukisanua baada ya Kimambi kumfungukia Baba Levo kwamba njoo Mbobo ni Baba Levo kuuliza, demo akamwambia mimi nataka nikupe, nataka nikupe. Sasa mimi kama mimi najua unipe nini? Mimi si mbea. Wewe mtu unamwambia mwenye, wewe mwanamke unapomwona mwanaume unamwambia njoo nikupe, unampa nini? Mimi nikajumlisha nikatoa nikagawanya nikapata jibu na kupewa bwana. Najumlisha toa zaidi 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 sifuri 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 wakapata mzee kucheka dharau bwana. Acha nicheke tu kwa sababu hili ni vibe la kutosha. Mimi ndo Handsome Boy sana matunzo, sauti ya lala, sauti ya swaga, sauti ya mapenzi kabisa. Sura mama Semeni. Yes, nisemaje mimi? Naomba subscribe, comment na kulike, mambo yanaweza kwenda vyema kabisa. Mange Kimambi bwana, tusijui huko mambo ngapo kama mambo kapuni yameendaje, lakini najua kwamba kama toa kama kajumlisha, mesielewe. Mange Kimambi, umetoa au umejumlisha? Baba Levo umejumlisha au umetoa? Iko vyema kwa iko right, mimi niseme good good. Mimi sijui kama ametoa fresh, kama amejumlisha inakuwa good sana, inakuwa vyema. Wote watu wazima bwana. Watu wazima, waachie watu wazima. Sisi watu wadogo ngoja tukakojoe tukalale ili mambo kwenda vyema. Umbea wangu mimi umeishia hapo bwana. Wewe unanisikiliza. Subscribe, comment na kulike ili mambo yaende kwenda vyema kabisa. Channel yako pendwa kabisa ya Relax TV. Mimi ndio yule mbea konka kabisa, dazen kindazen, dazen ndo fundi fundi wa nyikane kabisa na kuna shida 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 kabisa. Thank you.